Okay, baby.
Kuna huyu kijana Mtanzania anaishi nchini Finland, ambako huko amekuwa akiwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Emma, ni raia wa Finland. Sasa bwana, kijana huyu wa Kitanzania ameonekana akipitia magumu sana kutokana na kuwa na mahusiano na binti huyu ambaye ni raia wa taifa hilo, jambo ambalo limepelekea wazazi wa binti huyo kumtenga binti yao, lakini pia hata baadhi ya wanafamilia kukaa mbali kabisa na binti yao. Jambo hilo halijaishia tu kumtenga, lakini pia limetengeneza mazingira magumu sana kwa familia yake ya binti pamoja na kutengeneza mahusiano na huyu kijana wa Kitanzania, jambo ambalo wamekuwa hawataki kuliona licha ya kwamba wameshamtenga, lakini bado hawariziki na kumekuwa kuna choko choko zinaendelea. Sasa kijana huyu ameamua kutumia mtandao wa TikTok kupaza sauti yake juu ya kile ambacho anakipitia, akitaja kama ubaguzi wa rangi, lakini pia hali ngumu ambayo imekuwa ikiwasonga sana kutokana na familia hiyo kuwa na kipingamizi kikubwa juu ya mahusiano yao kati ya huyo Gaspar kijana wa Kitanzania pamoja na Emma. Sasa mimi nitaacha asimulie kila kitu mpaka hali ilivyokuwa na namna ambavyo wamepata unafuu na kila kitu. Hebu tazama video hii namna ambavyo Gaspar anasimulia.
It's okay, baby. Okay, baby, no problem. Don't worry. Don't worry. Everything is going to be okay. No problem at all. Let's just wait in for these people. It's okay. No problem. Don't cry. No problem at all.
Ubaguzi jamani, I hate racism. I hate racism. Unaona, sasa ngoja niwaelezee kitu ambacho kimetokea hapa jamani. Kwa watu ambao nyewe mnatufuatilia, mnatujua kwenye TikTok nini, unaona kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walikuwa wananiuliza hata kipindi cha nyuma kwamba mbona kwenye video zako tunaonaga tu uko wewe na watoto wako na mchumba wako, hatuonagi familia ya mchumba wako Emma. Vipi mahusiano yako wewe na familia ya Emma? Jamani, yani hali halisi ni hivi wazee. Emma kuanzia akiwa mjamzito kabla hajajifungua alitengwa na familia yake kwa sababu ya kuwa na mimi hapa. Emma alitengwa na familia yake, walimwambia kama utaendelea kuwa na mwanaume huyu mweusi hatutaki kwenye familia yetu, na wakampiga marufuku kabisa na wakamnyang'anya vitu ambavyo walikuwa wamemnunulia, vitisho kila siku. Unaona, huwezi amini, yani mpaka Emma alikuwa anafikia kipindi cha kujifungua, wiki moja kabla ya kujifungua bado wanaendelea kumpiga pressure atoe ujauzito. Unaona, familia inapiga pressure atoe ujauzito. Sasa fikiria mpaka sasa hivi mtoto wetu huyu hapa ambaye wote mnamjua, huyu wa kiume Mateo mdogo, anakaribia kutembea sasa hivi, anakaribia mwaka mzima sasa hivi mtoto. Familia ya Emma haijawahi kumuona huyu mtoto, haina mahusiano na huyu mtoto na hawataki mahusiano nao kabisa. Emma na kaka yake. Emma, she have a brother here, he have never seen our son. She has a sister who she don't talk to Emma now for almost 1 year and a half. Unaona eh? Wamemtenga kabisa. Sasa kilichokuja kutokea, Emma akajifungua huyu mtoto, tukabakia sisi hapa kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba hatutaweza kusurvive tukiwa wenyewe, kwa sababu walikuwa wanafikiria tunategemea support yao. Unaona? Lakini mambo yameenda vizuri, tuko poa na mtoto wetu anakuwa, mnaona kabisa mpaka anakaribia kutembea sasa hivi. Sasa wanasikia aibu. Ile aibu ya kwamba walishamkataa Emma, hawana mahusiano naye kuanzia kipindi kile. Unaona? Alafu sasa hivi watu wanawauliza kwa sababu hichi kisehemu ambacho tunakaa ni kidogo sana. Watu 30,000 wanaishi hapa hii island ambayo naishi mimi hapa. Unaona? Ni island ambayo iko Finland. Kwa watu wengine ambao hawajui mimi naishi wapi, hii island iko Finland, ndani ya Finland, lakini kama Zanzibar na Tanzania. Ni island ambayo iko inaitwa Åland au mji mkuu unaitwa Mariehamn. Unaona, ni kisehemu kidogo sana ambapo wao wanaongea lugha yao, wanaongea Swedish, pamoja na kwamba tuko Finland wanaongea lugha ya Swedish kwa sababu wako karibu sana na Sweden kuliko Finland. Unaona? Sasa jamani, baada ya kuanza kusikia aibu ya kwamba watu wanauliza, wewe sasa anasikia mtoto wenu kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiweke sawa. Kuna watu ambao wanaongea hapa wanasema kwamba oh, hii haya mambo sijui ni ya kifamilia, sijui hataki kuyashare kwenye social media. Jamani, haya mambo sio ya kifamilia. Hapa tunaongelea kuhusu, tunasimama kuhusu ubaguzi wa rangi. Na sio kwamba eti ni mimi tu pekee ni mtu wa kwanza ambaye nimetokewa na situation ya namna hii. Naamini kabisa wako watu wengi ambao washatokewa na situation ya namna hii, na wengine wanaendelea kutokewa mpaka sasa hivi, na wataendelea kutokea wengine pia watapitia katika hali ya namna hii. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri tukawa tuna share pia pande zote mbili, sio kwamba tunaambia tu watu jamani, njoeni huku kila kitu kiko fresh, kazi zipo, njoeni jamani, hao watu waona shida, wanatupenda nini, kila kitu maisha mazuri. Lazima tuongelee pande zote mbili, kwa sababu unaweza ukasema kwamba bwana mimi hapa ya mambo yananihusu nini, ya mambo ya ubaguzi. Lakini sikufichi, ingekuwa ni wewe hapa ungeweza kuwa kwenye situation namna hiyo hiyo. Au pia huwezi jua watoto wako wa baadaye, huwezi jua anaweza kaja kudeti mzungu baadaye.
Huwezi jua wanaweza akaja kupitia kwenye situation namna hii. Alafu pia mimi hapa ngoja niwaambieni kitu kingine ambacho kwa sababu gani siwezi kuwalaumu watu ambao mnafikiria kwa namna hiyo. Wakati mimi mwenyewe nikiwa bado niko Bongo kabla sijaondokaga sijaja huku, na rafiki yangu mmoja ambaye simtaji jina, lakini amekaa Finland kwa muda mrefu sana na alikuwa na watoto watatu huku Finland. Ashapata mazinge kama hiyo hiyo, akafukuzwaga akarudi nyumbani. Kipindi kile mimi nilikuwaga sielewi uchungu wa mtu ambao anaweza kuwa nao, kwa sababu jamaa alikuwepo tukienda naye out, tukitoka tukienda kunywa kunywa vinywaji na nini, msela anaanza kulia, yani analia kwa sababu anakumbuka watoto wake, anakumbuka vitendo ambavyo amefanyiwa huku alivyofukuzwa kinyama. Unaona? Sasa mimi nilikuwa mimi naona mwanangu acha bana, iseka tulia tu bana, mambo yataisha na nini, lakini siwafichi jamani. Watu hivi vitu vinawakuta tu, sio tunaongelea kila siku kuhusu kwamba oya kazi zipo huku njooni jamani, kila kitu kiko fresh, maisha mazuri, eti tukiamini kwamba eti yale mambo ya kwenye historia yalishaishaga muda mrefu kabisa, ubaguzi hakuna, sijui hiyo slavery ilishaishaga muda mrefu. Unaona? Na vitu watu hawapendi tushare hivi vitu, hawataki tuongee uhalisia wa huku, wanataka tuongelee kuhusu maisha mazuri. Mimi hapa nimeamua kuweka hii video kwa ajili ya kutia hamasa watu wengine pia wa Afrika ambao washae kupitia situation ya namna hii, pia wapate moyo wa kuweza kushare ili watu wengine pia waweze kujua. You never know man, you never know, maybe it's you might never come here, but your kids, you never know who they are going to date next. Huwezi ukajua watoto wako wanaweza kuja huku baadaye, wanaweza kaja kupitia situation kama hiyo hiyo. Sisi hapa ni Waafrika jamani, lazima tutambue kwamba hawa watu, kunao watu ambao mpaka leo hii bado wana zile mentality za miaka ya nyuma kabisa, wakiendelea kuamini kwamba sisi sio, we are not a human being. Na siongelei kwamba, I don't mean that every white person is a bad person and every black person is nice person. I don't mean that way, because like me personally, I have a lot of white friends. They are amazing people, like good friends. Hata pia kwenye situation ambayo tunapitia, tunao watu weupe ambao wako nyuma yetu ambao they don't accept this. Unaona, wako watu ambao wanatusupport. Kwa hiyo jamani, ni vizuri tukawa tuna share tu pia na sisi hapa pande zote mbili, sio positive tu. Unaona, hata pia upande mwingine ambao ni negative tuwe tunaviongelea. Tusipoongea hivi vitu jamani, haya mambo hayatakuja kubadilika. Lazima tupambane pamoja. We must fight together against any kind of racism. Angalia kama mambo tunaangalia kwenye mipira, sijui hao mpaka watu ambao ni matajiri, wacheza mpira vikapu, wacheza mpira wakina Rashford hao wakina nani, wanapitia mambo ya racism, wanatangaza hivi vitu. Unaona, we must also be able to share these things guys. We are African, especially me myself, I must do this because I am pan-Africanism. Unaona, kwa hiyo siwezi kubali vitu kama hivi hapa vikaendelea kutokea, kwa sababu najua kabisa nikiongea hichi kunao watu wengine pia ambao watapata moyo wa kuja hata kuja kushare his experience pia, akaona kwamba hello, we must also share our experience. Kuna watu wengine ambao wamepitia hali ngumu jamani, lakini wanaogopa kuongea hivi vitu. Oh. Aise jamani, tunawashukuruni wote ambao mmetupa maneno mengi ya faraja. Tunawashukuru sana jamani, tunaendelea, tuko freshi. Kama hapa hii weekend sasa hivi ndio inavyoenda sasa hivi inakaribia kuisha, kumekuwa kimya. Kumekuwa kimya kwa sababu ni weekend. Unaona eh? Na siku ya jana walikuwa wanasherehekea siku ya katikati ya summer, wanaita mid summer. Kwa tuko fresh, tuko zetu nje hapa tunapiga barbecue kama kawaida, tuko na familia, ngoja nionyeshe hapa. Tuko fresh hapa kama kawaida. Bibi, can you take my meat away from too much fire? Too much fire. Not too much fire, eh? Take mine away from too much fire, bibi. Eh? Is it burning? Aha.
Bila shaka umemsikia ameeleza kila kitu, na hiyo imekuwa katika nyakati tofauti tofauti, toka tukio limetokea, lakini pia mpaka pale unafuu ulipotokea na kadhalika. Nini kitaendelea? Kikubwa kana sisi tutaendelea kuona mambo mengi mbalimbali ambayo yanatokea. Hii hapa ni Msasa Media, subscribe, lakini pia endelea kuwa nasi saa 24 kwa taarifa za uhakika. Bye bye.